Mama, nilipokuwa kule sokoni nilimwona Chinga amekaa kule jalalani, nikamhurumia sana, lakini yule Chinga aliingia kwenye kesi sio muhusu.
Maskini.
Nitamsaidia, nitamsaidia.
Ndoto gani hii?
Msaidie tu mwanangu, unajua yule mama maskini, yani anateseka kweli. Da.
Songingo!
Naam.
Songingo!
Naam.
Wewe niletee zana zangu haraka sana, wahisha hapa.
Nini mkuu?
Songingo wahi! Songingo. Naam. Naomba ukae hapa. Songingo, kuna mambo yamenichanganya sana. Kumbe hii ndoto ilikuwa na tafsiri hii. Safi sana.
Mtaalamu.
Tena umefanya vizuri. Umefanya vizuri kuja.
Kulikoni tena mtaalamu?
Sijui umejuaje.
Nimeona nije kwako huku.
Bwana Magwara.
Naam.
Nilikuwa nimelala hapa.
Sawa.
Nimeota ndoto moja ya ajabu.
Ndoto gani tena hiyo?
Sasa hiyo ndoto niliyoota imebidi niangalie. Yaani mtoto wako wewe ana nguvu si kawaida, na ameahidi kumtibu yule chizi ambaye ni Chinga.
Sawa.
Arudi kwenye hali yake ya kawaida.
Sawa.
Bwana Magwara.
Naam mganga.
Yule Chinga akipona tu, mimi na wewe tumeisha.
We
tunakuwa machizi.
Mkuu, hadi na mimi
upande wako wewe hupati shida yoyote, ila wanaochizika ni mimi na Bwana Magwara.
Sasa mkuu, nina wazo.
Wazo gani?
Kwa nini yule Chinga tusimuue?
Wazo zuri sana.
Mganga, wewe ndo unaye kutegemea kila kitu.
Si unapanga kwako?
Ndipo.
Na mimi ninalo. Kinachofuata ni kumtafuta. Ikishindikana, hata kwa bunduki.
sawa,
Magwara, sawa. Mimi nilikwambia toka nianze hii kazi, ramani zangu hazijawahi kufeli. Sio hapa.
Mganga, situmalize hapa hapa tuondoke.
Hapana, hakuna kummalizia hapa. Inabidi tumchukue twende huko kwenye vichaka, ndo sehemu sahihi ya kummalizia huyu.
Ah, sawa.
Ukimmalizia hapo utapataje damu? Mchukue twende.
Sawa.
Chukue. Magwara.
Naam.
Naona hapa panatosha.
Sawa.
Mulaze hapa.
Mbona hunywi soda?
Mama, nakuja.
Unaenda wapi?
Nakuja.
Sitaenda wapi? Eh. Ah, haina shida.
Sasa nisikilize vizuri.
Naam.
Sasa hivi kinachofuata, inatakiwa kumkata mshipa mkubwa. Tunachukua zetu damu tunatia humo kwenye chupa. Chanja chanja tupie humo polini. Tutamuijia baada ya wiki mbili, atakuwa ameshaoza. Tunachukua mifupa. Basi tunafanya mambo yetu.
Sawa mkuu.
Chupa liko wapi?
Hili hapa.
Ehe, unataka kufanya nini Chinga? Unataka kufanya nini Chinga?
Wewe ni nani? Na kwa nini niko hivi?
Wewe ulikuwa chizi na wachawi wamekuloga kwa sababu ya tamaa zako. Sasa umepona, nyanyuka uende nyumbani.
Mganga. Naam. Mimi kwa kweli nimechoka.
Magwara.
Naam.
Huyu mtoto ataniua. Mama, shikamoo.
Shikamoo.
Yaani tusingemfanya chochote kabisa. Tulikuwa tunataka kumtibu tu apone. Basi. Yaani ile panga uliyoona ilikuwa ni ya kufyeka tu yale mamiba tu tupate pa kupita, basi hamna lingine.
Na ile chupa ile tulikuwa tumebebea tu maji.
Ehe, huyu ndo amemalizia yale maji. I swear to my God, tusingemfanya chochote, tusamehe tu. Tumbo linanisumbua, naomba nikajisaidie dakika moja.
We, rudi hapa. Piga magoti.
Haya.
Geuka.
Na mimi
Wote.
Jamani.
Nyosha mikono. Nyosha vizuri wewe. Mimi sitaua, mtajiua wenyewe wenyewe. Sasa atakayegeuka nyuma atakufa, na atakayeshusha hayo mawe naye atakufa. Mpaka mimi niseme.
Ah, sungatusamehe tu. Hapa ndo tunakufa. Yeah.
Wewe ulikuwa wapi?
Mama, nilikuwa na kazi kubwa. Unajua wale wachawi walikuwa wanataka kumuoa yule Chinga.
Maskini.
Nimemsaidia, lakini wale wachawi nimewacha wamekimbia, nimewacha nimewapa adhabu. Na Chinga nimemrudisha katika hali yake ya kawaida.
Kwa hilo mwanangu nakupongeza asante. Umejitahidi sana. Unajua yule mama alikuwa ameteseka sana. Yaani alikuwa anatembea uchi, anakula majalani kwa ajili ya tamaa tu za hela, mpaka ameingia kwenye shida ambayo sio yake. Asante mwanangu. Chinga yule aliyekuwa chizi yule amepona.
Gwara. Hakapo kalikuwa hata hakapo shusha tu.
Ah.
Ah. Yaani huyu mtoto huyu.
Aka katoto kwa kweli mganga.
Wewe mimi naenda nyumbani kulala.
Namsikia babu yako, naye msaidie apone.
Nitamsaidia tu. Ah, usijali.
Atakusaidia na wewe utapona. Yaani lao. Yaani umefanya maajabu sana.
Wale mabingwa kupiga picha za kisasa na watengenezaji wa video mbalimbali zikiwemo nyimbo za kwaya, harusi, birthday party, gospel, bongo flava, nyimbo za asili pamoja na movie.
Kamata huyu chinja.
Ni wakati wenu sasa, wakazi wa Kahama, Nindo, Geita, Msalala, Seramagazi, Mangu, Sorwa, Brige na Shinyanga. Wai sasa, bei zetu ni za kirafiki. Tunapatikana Mwakitolyo namba 5. Kwa mawasiliano zaidi piga namba 0768 44 68 18 au 0687 87 51 72. Wote mnakaribishwa.